Licha ya kuendelea kuwa salama katika maeneo mbalimbali kipindi hiki cha mvua, lakini mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo hukumbwa na mafuriko pindi mvua kubwa zinapofululiza kunyesha. Mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas leo Disemba 23 amekutana na waandishi wa habari ofisini kwake kwa lengo la kutoa salamu za sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kwa wakazi wa mkoa huo. Akatumia fursa hiyo kuwatahadharisha wananchi juu ya kujikinga na mvua hizo.
Tunafahamu yako maeneo mengi mvua zinapozidi kunakuwa na mafuriko, ikiwepo hapa katikati ya mji kwenye mtaa ule wa Kianga, lakini kwenye baadhi ya kata kule Maurunga katika hii wilaya ya Mtwara, lakini pia Nanyamba, Newala na sehemu za Nanyumbu ambazo ziko chini mwa mto Ruvuma. Kwa wanaoishi maeneo hayo, ni vyema mkiona dalili hizo za mvua kubwa mkaondoka na kwenda maeneo ya juu kwa ajili ya usalama wenu. Lakini vile vile ni vyema katika kipindi hicho kuwa na tahadhari ya kuhifadhi chakula. Lakini pia nawahimiza wananchi kutumia mvua hizo vizuri kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa akavitaka vyombo vya usalama kuendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali ya mkoa, pamoja na kuwataka watumiaji wa vyombo vya usafiri kuchukua tahadhari wakiwa barabarani. Kanali Abbas akatumia fursa hiyo kuwataka wazazi kuanza maandalizi ya kuwapeleka watoto shule mwezi Januari mwaka 2024, huku akieleza kuwa serikali tayari imekamilisha miundombinu ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na wa shule za msingi.
Serikali imekamilisha miundombinu yote muhimu kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Hivyo ni wajibu wetu wazazi kuhakikisha watoto wote wenye sifa wanaenda kuanza shule.
Baadhi ya wakazi wa Mtwara wakaeleza utayari wao wa kuchukua tahadhari kama ilivyoelekezwa na mkuu wa mkoa katika kipindi hiki cha mvua.
Na washauri wananchi wenzangu ambao wanakaa sehemu ambazo zina athari na mvua wawe makini sana. Kwa hiyo kama kuna vitu vyao waweke vitu vyao vizuri.
Mvua nimeenda na msimu wa mvua kwa sababu ni hatarishi mvua zinavyokuja. Tuangalie katika mazingira yetu tunayoishi, hasa sehemu za mabonde na sehemu za maporomoko na mabonde, tuangalie jinsi ya mvua zinazokuja, tuzikabili nazo jinsi mvua zinavyokuja, tuangalie na mazingira jinsi za mvua zinazokuja.
Mimi naitwa Juma Mohamed kutokea Mtwara na hii ni Clouds.